Wamekuwa wakitusapoti kwa hali na mali, lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza tumeweza kuikamata mechi vizuri na tuliingia kwa uoga mkubwa tukijilinda sana, na ndio maana uliona tukichukua muda mrefu tukafanya mabadiliko ya kumtoa mlinzi, tukaongeza namba ya washambuliaji, ya viungo washambuliaji, kwa sababu mechi ilikuwa tayari ni ya kwetu. Lakini tumepata goli moja, tumepoteza nafasi nyingi za kufunga, hatukuweza kuzitumia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Zambia wamekuja na nguvu kubwa kujaribu kubana kila sehemu na wakafanikiwa kutupush kwa sehemu kubwa, lakini mwisho wa siku ni kwamba tumeweza kumiliki mchezo pamoja kwamba wamepata goli, mechi ikaisha 1-1 na tumeenda kwenye penalty ambazo hatukuwa na mashaka nazo kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vya kutosha. Ndio maana uliona goalkeeper amekuja kufanya kazi yake vizuri na wapigaji nao pia wamefanya kazi yao vizuri, ingawa bahati mbaya captain ya kwake ilienda kugonga kwenye nguzo. Lakini yote kwa yote tumecheza mechi vizuri na tumeshinda. Kibaya kwetu ni kwamba ni mechi ambayo haikustahili kuishia kwenye penalty kwa sababu tulipaswa mechi kuimaliza mapema na hatukuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa kwetu na tunaenda kukaa chini kuifanyia kazi. Pamoja na hali hiyo tumecheza na kikosi dhaifu, kikosi chembamba kwa maana ya kwamba hatukuwa na mbadala kwenye sehemu yetu ya ushambuliaji. Washambuliaji wetu wawili muhimu kabisa, Aisha Masaka na Minja, wote